Katika soko la Jubilee jijini Kisumu tunampata Mary Anyango. Yeye ni mchuuzi wa samaki hapa. Wateja wake wengi ni kutoka jiji la Nairobi. Kwa miaka 15 aliyofanya kazi hapa, ametegemea usafiri wa mabasi kuwapelekea wateja wake samaki.
Kwanza Nairobi nimetuma muda mrefu. Nilikuwa nikitumia tu hii gari, hii public vehicle, Easy Coach. Na walikuwa wanatucharge tu according to the size of the parcel. Wanapima tu kwa kilo, alafu wanakucharge.
Kama tu Mary, Florence Atieno pia alishangazwa na ilani ya awali ya kampuni ya Easy Coach ya marufuku ya usafirishaji wa samaki. Wametegemea pakubwa mabasi ya Easy Coach kuwafaa katika biashara yao.
Samaki tuna seal vizuri. Sasa jana tulistuka ati Easy Coach habebi samaki. Kwa nini? Ha? Kwa nini hawataki kubeba samaki zetu? Ha? Ha? Ati zinanukia watu. Samaki imechoma vizuri, tena imekauka. Tunaeka by jioni saa 11 tunapeleka samaki. Hey, tumesangaa sana. Ha? Na hizi magari zingine mbona haijikatai?
Hata baada ya kampuni ya Easy Coach kubadili msimamo wao wa kusitisha usafirishaji wa samaki na mabasi yake na badala yake kutoa masharti mapya ya upakiaji wa bidhaa hizo, bado wachuuzi hapa wana ombi kwa serikali, ombi litakaloboresha biashara hii ya kusafirisha samaki.
Samaki mbichi tuna transport kutoka Kisumu ama Mombasa ama Busia inaenda Mombasa, na bado hatuna vifaa vizuri tunaweza tumia. So we are just requesting the government kama tunaweza tusaidiana na zile boxes ya kuweka samaki ile watu wote wa feel comfortable, wale wanasafiri na wale wanafanya biashara.
Sasa tujue watu wa Easy Coach sahii wako juu, wako wadosi, hawataki kubeba chakula. Sasa sisi hatujui. Ha? Sasa aseme vile wanataka tufanye. Hiyo ndio maneno yangu. Hata jana hiyo ni vile nilisikia, niliona TV, tuko na TV hapa. Nilisema magari ziko mingi ya kubeba samaki watabeba.
Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.